Fahyma ambaye ni mzazi mwenzake na Rayvanny ameweka picha ya Aaliyah mtangazaji wa Wasafi kwenye akaunti yake ya Instagram, na kilichomfanya posti picha yake ni kwamba wanadaiana, walikopeshana nguo, yani Fahyma alimkopesha nguo Aaliyah na Aaliyah inaonekana ameshindwa kulipa. That's why Fahyma anaamua kuja kumexpose ama kuja kumuumbua kwenye mitandao ya kijamii. Alichokifanya aliweka posti ya kwanza ambapo hii aliandika tu: popote ulipo sihitaji ugomvi na wewe, tafadhali fanya kama unavyotakiwa kufanya haraka, sihitaji kuongea sana. Akaifuta. And then akaja kuongeza tena post ya pili, ameandika hapa: wewe dada, acha utapeli na hiyo pesa yangu utaenda kuilipia polisi. Wewe si umekuwa balozi, ila unakuwa msumbufu kulipa madeni ya watu. Kuvaa unapenda, kulipa utaki. Wadada wengine sijui mpoje, mnapenda kuwachokonoa watu waliotulia. Nimekuja mpaka often kwenu, umenikimbia na umenizimia simu. Sasa kama wewe unajifanya mjanja, mimi ni zaidi. Hiyo pesa utaenda kuilipia polisi. Na hii pia ameifuta kwenye akaunti yake ya Instagram. So hizi ni posti mbili ambazo Fahyma anaziweka kumexpose Aaliyah kwa kile ambacho anasema wameshindwa kulipana. Yani Aaliyah alichukua nguo za Fahyma na akashindwa kulipa. Unafahamu Fahyma anauza nguo, amekuwa akiwavalisha baadhi ya watu na nini. Kwa hiyo wameshindwa kulipana huko, ndo mambo yamekuja mpaka kwenye mitandao ya kijamii. Unafahamu tena watoto wa kike sometimes vitu kama hivi wanashindwana huko, wanaletana kwenye mitandao. Sometimes sio nzuri sana kwa sababu unaona pengine hakukuwa na ulazima, lakini kuna watu ambao wanaamini kama Fahyma anaamini pengine anafikiri kuexpose vitu kama hivi maybe itamsaidia yeye kulipwa hela yake kwa haraka na mambo mengine kama hayo, au sio? Hizi ni posti ambazo ukienda sasa hivi hutazikuta kwenye Instagram yake kwa sababu anaziposti ndani ya muda mfupi na kufuta hapo hapo. So maybe anataka tu kwamba ujumbe ufike na baada ya hapo anaziondoa hizo kwenye akaunti yake ya Instagram. Na tayari kwamba posti hizi watu wengi washazipata, kwa hiyo zimekuwa zinasambaa sana kwenye peji mbalimbali. Unaelewa tena masuala ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ndio hivyo tena, masuala haya ya kudaiana yanafika mpaka huku Instagram. Fahyma sio mtu wa kwanza kufanya kitu kama hiki. Wapo mastaa wengine ambao walishawahi kuleta kesi kama hizi kwenye mitandao baada ya kushindwana huku wamekopeshana na nini, wanakuja tena huku kuanza kuumbuana kwenye mitandao ya kijamii. Najua utakuwa na mtazamo wako ama una mengi ya kusema kutokana na hiki ambacho Fahyma amekifanya kuexpose hii issue yao ya kukopeshana huko, wameshindwana, leo wanakuja kuleta huko kwenye Instagram. Nataka uniambie mtazamo wako, unaichukuliaje hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.